Wakati ambapo unapitia katika sintofahamu na unapitia katika hali ya kutokuelewa ndani ya moyo wako, na kunakuwa kuna vitu vingi vinakuwa vinaongea na wewe ndani ya viriba vya moyo wako, jifunze kutulia ndani, soma sana neno, msikilize Mungu, omba sana, maana kelele za watu hazina future. Kelele za watu hazioni vitu vya mbele ambavyo vitakazotokea, lakini maandiko yanasema kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia, utakapokaa chini na kumsikiliza, kwambia Mungu nionyeshe misho yangu, atakuonyesha. Maana yeye anatanguliza mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo watu, usisikilize watu wanaongea nini kuhusiana na maisha yako, au usisikilize viongozi wanasema nini, usikilize dunia inatamka nini. Dunia tu haitakupa haki zako, dunia haitakupa majibu ambayo unahitaji. Msikilize Mungu ndani ya maisha yako, my friend, na njia zako zitakuwa sahihi. Mtegemee Mungu. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Daudi alikuwa na mali, alikuwa na fedha, alikuwa na watu wanamzunguka, alikuwa na wanajeshi. Umeona? Daudi alikuwa pia ni rais. Lakini Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Anatambua msaada wangu utatoka katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo dunia, nchi, rais, mawaziri, polisi au kila sehemu hawana msaada juu ya maisha yako. Mwenye msaada na maisha yako ni Mungu pekee. Mtazame Mungu, my friend. Usitazame mwanadamu, mtazame Mungu. Yeye ndo anajua. Huyu Mungu naye amekwambia anaweza kanyesha maji kwenye jangwa. Umeona? Anaweza akapenyeza mwangaza mahali kwenye giza. Kwa hiyo usione huko kwenye giza, yupo mtu ambaye anaweza. Mungu ana uwezo wa kupenyeza mwangaza kwenye giza. Usisikilize kelele za watu, sikiliza kelele hii moja, kelele yake Mungu pekee, na utafanikisha njia zako. God bless you na wakati mwema. Yesu anakupenda. Amen.